Spotlight.
Okay guys, so we're right back in the building na leo tupo na ugeni mzito kidogo humu ndani jamani. Ni moja kati ya mtu ambaye kwanza ndo official msemaji kabisa wa Rayvanny, lakini pia ni moja ya waigizaji wazuri sana. Yani he's really really talented. So tumekuwa blessed sana kuwa naye Mr. Pimbi ndani ya mjengo siku ya leo. Ni aje?
Good good, mambo ni aje?
Karibu sana tajiri bwana.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Unajua hata kwenye movie zako unaigiza bosi fulani viunyama mwingi.
Kwa hapa nimekaa kibosi kibosi.
Yaani una mkono ulipokaa.
Basi kwa nika kinyonge.
Katoka kinyonge afananika kinyonge bwana.
Ah, okay.
Anyways, hiyo title ya msemaji official kabisa wa Rayvanny kwako iko approved?
Yes, sasa alisema mwenyewe, sio mimi kwa kauli yangu.
Okay. Kwa
Walizungumza yeye mwenyewe. So ni msemaji official, sio Rayvanny tu. Next Level Music kwa ujumla. Yeah.
Okay. Ndio official msemaji.
Yeah.
Na kuna utofauti gani kati ya msemaji na chawa? Kwa sababu sasa hivi imekuwa kidogo ni ngumu kutofautisha ujue.
Chawa ni mtu ambaye yeye mabaya atasifia.
Okay.
Yaani yupo kwa ajili ya kuhakikisha yale mabaya anayafanya kuwa masafi.
Okay.
Ndio kazi kubwa ya chawa.
Okay.
Ya msemaji ni mtu ambaye anasema, anazungumza ukweli. So ndo maana mbali na usemaji, jina linalotamba sana mtaani au kwenye mitandao ya kijamii ni Mr.
Okay.
Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact.
Okay. Sasa mzee wa fact, hebu tuambie.
Yeah.
Wewe ulishaikuwa against na Rayvanny kwa kitu chochote au ulikuwa unamsupport always?
Of course baadhi ya vitu nishawahi kuwa against naye. Yeah, na yeye anafahamu.
Okay.
Kwa mfano swala la yeye kuachana na Faima, sikuwa naye pamoja.
Okay. Okay.
Nililipinga na mpaka kesho namwambia siku ukiachana na Faima basi ujue mimi nitaendelea kukupinga.
Okay.
Lakini hata ukifanya vibaya kwenye mziki, mimi nitakuongelea vibaya.
Okay.
So uniache niwe huru nifanye kazi yangu, kwa sababu mimi amenikuta nikiwa naongea napiga fakti zangu. Kwa hiyo ili nisitoke kwenye reli, kwa sababu niko tofauti na wenzangu. Kwa hiyo ili nisitoke kwenye reli, wewe fanya vitu vizuri, mimi nitanadi vitu vizuri.
Okay.
Lakini once ukifanya vibaya, ama mtu yoyote ambaye yupo kwenye management ama team nzima ya Next Level Music akisema vibaya, akifanya vibaya, basi mimi nitasimama pia mbele kusema kile kitu kibaya ambacho kimefanya.
Okay. Kwa hiyo kuna
Kwa hiyo kama uko tayari tufanye kazi kwa mfumo huo, karibu tufanye kazi.
Yeah, good. Okay. Basi sawa, lakini tangu bosi wako ametoka Wasafi, Rayvanny na kuja kufungua Next Level, wamesema kwamba ameshuka sana kimuziki. Yaani like kama amepotea siku hizi hatoi tena hit, yani hana maajabu, asikiki tena. So wewe kama msemaji una lipi la kusema? Kwa sababu unajua haya maneno unayaona.
Mimi binafsi sijaikutana nayo.
Okay. Hujaona kabisa huko nje.
Sijaona. Na mtu akisema, unajua kuongea na ku-criticize huwezi kumpangia mtu.
Okay.
Wapo wanaosema Harmonize ameshuka, wapo wanaosema Diamond ameshuka. Kibaya ni kuzungumza bila uthibitisho.
Okay.
Sababu as we are talking right now, mimi na wewe, Rayvanny ndo msanii ambaye ameshikilia tuzo nyingi sana za kimataifa mwishoni mwa mwaka 2023. Kwa hiyo ukisema amedrop, inabidi tumuone nani aliyeshikilia tuzo nyingi sana dhidi yake.
Okay.
Na Rayvanny hajashikilia tuzo nyingi tu za ndani, nazungumza tuzo za kimataifa kubwa.
Okay.
Sasa ukisema ameshuka, unipe vithibitisho ameshukaje.
Okay.
Lakini pia Rayvanny ndo mwanamuziki anayeshikilia namba za hizi streaming, anaongoza.
Okay. Okay.
So mtu, unajua mziki kufanya vizuri sio kelele mitandaoni. Kufanya vizuri kwa mziki ni mziki wako kupenya.
Okay.
Kwa sisi wa Bongo, basi mziki wako ufike Nigeria, ufike Ghana, ufike USA, ufike London, tunakuhesabia kama umepenya. Ufanye show kubwa za kimataifa, tunakuhesabia sasa wewe ni msanii mkubwa. Lakini wapo watu hapa wana kelele,
Ila mziki hauendi.
ila mziki hauendi. Hata Kenya hawaendi kufanya show.
Okay.
Hata Kongo tu hapo karibu jirani yetu Uganda hawaendi kufanya show.
Okay.
Kwa mfano, unaweza ukasema Rayvanny ameshuka. Ukipima maji ya Rayvanny na Marioo, wewe unaweza ukaona Marioo amefanya vizuri, lakini hajawahi kufanya show yoyote hata Kenya tu hapo Nairobi.
Okay.
Hajawahi kufanya show yoyote Kampala, Kongo, Hajawahi. Sasa msanii kama huyu unamleta amekuwa kivipi?
Okay.
Hajakuwa. So Rayvanny hajashuka, bado yuko pale pale, ameendelea kumaintain nafasi aliyokuwa nayo.
Okay.
Yeah, so ili uniambie ameshuka, nataka nione zile namba zile.
Okay. Lakini wanasema ya kwamba Marioo mwaka huu katoa hit song za kutosha ujue, ana mahit kibao. Ana makolabo makubwa, yeye ndo anazungumzwa, kafanya pia Chino Wanaman kasikika vizuri nini. Yaani kafanya vitu vizuri vingi vikubwa ambavyo ndo vimefanya Watanzania wameamini kwamba ame break through ama amefanya vizuri zaidi na kuingizwa hata kwenye list ya wasanii ambao ni A-list. So hapo unaikataje hiyo? Mbona kama Marioo ni mkubwa sana sasa hivi?
Point nzuri sana. Marioo amefanya vizuri, lakini kwenye ukanda upi?
Okay.
Ama kwenye engo ipi? Ukiniambia Tanzania nita appreciate kwa sababu Rayvanny ameshatoka kutafuta kufanya vizuri Tanzania.
Okay.
Amekwisha maliza tangu na Kiki sijui nini nyimbo kibao ameshafanya hivyo na amemaliza.
Okay.
So saizi Rayvanny ana focus kufanya nyimbo ambazo zitampeleka kimataifa. Ni nyimbo ambazo wewe huwezi kuzielewa. Mfano wimbo wa Vocation wa Rayvanny umekuwa underrated sana hapa kwetu Tanzania na Afrika Mashariki, lakini ndo wimbo uliompa show kubwa nchini Albania.
Yeah.
You understand?
Yeah, I know.
Na ni wimbo ambao umefanya vizuri katika bara la Ulaya. Albania iko Ulaya. Wimbo wa Vocation ndio wimbo uliompa show kubwa ya Albania. You understand? Sasa unaniambiaje ameshuka?
Okay.
Kwa hiyo kuna uelewa tofauti. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye soko letu la ndani na hiyo ndio level yao.
Okay.
Lakini wapo wasanii ambao wameshavuka kwenye ile level ya kufanya vizuri ndani, wanafikiria kufanya vizuri kimataifa.
All right.
Nyimbo ambayo itafanya vizuri Tanzania ni ngumu sana kufanya vizuri Marekani, London, ni ngumu.
Okay.
Na kutolea mfano, nyimbo kama Jeje haikukubalika, lakini nje ilifanya vizuri. Nyimbo kama Marry You haikukubalika, lakini nje ilifanya vizuri. African Beauty zile Hallelujah zilifanya vizuri. Ila Kanyaga Kanyaga imefanya vizuri Tanzania kuliko Hallelujah. Kwa hiyo kuna aina ya mziki ambao unatakiwa kuufanya kwa ajili ya soko la kimataifa, na kuna aina ya mziki ambao unatakiwa kuufanya kwa ajili ya soko la ndani.
Okay. Okay.
Kwa sasa tukizungumza soko la ndani, Rayvanny ameshatoka.
Okay.
Na ndio maana ni ngumu na ni rahisi kwako wewe na kwa mwingine kuona Rayvanny ameshuka.
All right.
Lakini huyu aliyeshuka ana show kubwa kuliko wasanii wote Tanzania, kuliko wasanii wote Afrika Mashariki.
Okay. Sawa ba.
Niko hapa kujibu maswali yako.
Yeah, uko hapa kama msemaji.
Yeah.
Lakini pia tuhuma nyingine ambazo zipo kwenu Next Level Music ni kwamba mlimtambulisha msanii. Kwanza ilikuja ni kampuni ambayo iliahidi kwamba itasaidia vipaji, kukuza vipaji, kusaidia vijana wafike mbali, lakini ilichofanikiwa ni kumsaini msanii na kumpoteza kabisa kwenye game kwa sababu hatumuoni tena Mac Voice. So vipi, ni record label imefeli au ni nini kinaendelea chini chini?
Mac Voice hajafeli, lakini ni kitu kilichopo ni procedure na protocol.
Okay. Okay.
Ukiniambia Mac Voice amefeli, ndio msanii ambaye chipkizi kwenye kizazi chake anashikilia rekodi Boomplay na hizi Spotify, iTunes. Nazungumzia kizazi cha Mac Voice ambaye ana streaming nyingi kuliko wasanii ambao wako kwenye kizazi chake.
Okay. All right.
Unanielewa? Kwa hiyo ukiniambia amefeli, narudi tena pale pale kwenye namba. Ila Mac Voice alikuwa yuko likizo.
Okay.
Likizo kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake.
Okay.
Kama umefuatilia hata kwenye Instagram yake, Instagram ya Next Level Music pamoja na Rayvanny, as we are talking right now yuko zake Johannesburg.
Okay.
Na hii yote ni kuhakikisha anakamilisha albamu yake. Kwa hiyo aliambiwa kwamba album sio EP. Album ni kitu ambacho CV yake ni kubwa na ni kitu kikubwa.
Ni kikubwa.
Kwa hiyo unahitaji utulize akili, acha kwanza papara ya kutoa nyimbo, jipe nafasi, tengeneza albamu yako ili utakapokuja watu wajue kwa nini uliweza kukaa kimya.
Okay.
Kama Next Level Music walimleta Mac Voice na akafanya vizuri na akawa na namba kubwa, inakuwaje tena Mac Voice wanashindwa kumwendeleza wa Next Level Music?
Okay.
Impossible. Kwa hiyo Mac Voice yupo likizo, na likizo sio likizo ya kupumzika, maandalizi ya albamu yake.
Okay.
Ya yuko Johannesburg na pale atakuwa na collabo South Africa na baadhi ya wasanii wakubwa. Akitoka pale ataenda Congo.
All
Yes, atakuwa na collab na wasanii wakubwa kama sio Innoss'B, Fally Ipupa.
Okay.
Yeah.
Call me, you guys are coming big.
Yeah, na akitoka hapo atakuwa na safari Nigeria.
All right.
Ana collab na hawa P Square wale wote wawili na wengine wasanii wa pale Nigeria. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji muda.
Ni process.
Yeah. Yeye anazunguka, anafanya collab, anaandika studio. Kwa hiyo ameambiwa atulie, aconcentrate na album yake.
Okay. Basi sawa, lakini tunajua kwamba wewe na Harmonize mlikuwa hampo sawa kwa muda.
Yeah.
Lakini tangu Rayvanny na Harmonize wamesolve mambo yao, naona pia na wewe umesolve mambo yako na Harmonize kwa sababu naona amekufollow pia Instagram sasa hivi, mmefollowiana na nini, mambo yako vizuri. So shida ilikuwa ni nini? Ni kwamba mtu ambaye ana utofauti na bosi wako na wewe una utofauti naye, na wakisolve umeamaliza au imekaaje, Mr. Pimbi?
Hapana, mimi kikweli nilikuwa na tofauti na Harmonize. Na tofauti yangu mimi na yeye ni kuzungumza ukweli.
Okay.
Kwa mtu ambaye ananielewa kama Rayvanny, hapati shida kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba Pimbi ukijikanyaga hata kama ni bosi wake atasema tu.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Hamu alikuwa hajanielewa. Sababu wakati pia namuongelea vibaya, nilikuwa pia nampa sifa yake. Ila mabaya yalikuwa ni mengi, kwa hiyo lazima uone kama mimi namchukia Harmonize. Kwa hiyo kuna nyakati Harmonize alimaliza tofauti na Rayvanny. So Hamu alimuuliza Rayvanny kwamba bwana, oh, mshikaji wako mbona ananikanyagia sana? Kwa hiyo alimwambia ukweli, bwana, huyu jamaa ni msema kweli.
Okay.
Na hata mimi mwenyewe kuna kipindi najikanyaga nazungumza ukweli. Kwa hiyo hana ubaya na hakuchukii, na ni shabiki yako mkubwa sana, ni kitu ambacho hujui.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia pale naye akagundua kwamba yes, Mr. Pimbi ni mzee wa fact, ni mzee wa busara.
Okay.
Yeah, kwa hiyo from there yeye mwenyewe from nowhere tu akanifollow. Yeah, pia alikutana na bajaji ambayo ina picha yangu, akarekodi, akaongea sana, akasifia, akaposti. Kwa hiyo mambo yakaisha.
Mambo yakaisha.
Pia Rayvanny akanipigia simu akaniambia, umeona jamaa amefanya hivi na hivi, basi cool down, tuko sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mpo sawa kabisa.
So sasa hivi
Na mahusiano yake utayasupport sasa hivi.
it depends. Inategemea.
Okay.
Actually sasa hivi Harmonize anafanya vizuri sana.
Okay.
Anafanya vizuri sana sana sana.
Okay. Lakini pia natamani uzungumze kwa sababu wewe si mwanafamilia bwana.
Of course.
Alafu sasa hivi brother yuko kwa sister pale, yuko kwa Fahyma katulia kabisa na inavyosemekana kuna mpango wa kuoa. Vipi, mshapeleka mahari au mmejipangaje pangaje hapo kwenye swala la ndoa hili?
Mimi Rayvanny atanisamehe kwa sababu wanasemaga nini ile?
Una kama.
Koromelo mimi. Sisi Waha tunasemaga koromelo.
Ehe.
Mimi koromelo sina kwa kweli.
Okay.
Mipango ipo.
Okay.
Japo haya mambo yalikuwa ni ya chini chini, lakini mimi siwezi kuvumilia.
Okay.
Mipango ya ndoa ipo. Kuna kipindi pia mliona kama Rayvanny alimpeleka Fahyma Mbeya.
Nyumbani,
So zile zote zilikuwa ni process.
Okay.
Sio kwamba alikuwa hajawahi kufika, lakini sasa ile ndio ilikuwa official sasa kwamba namleta sasa.
Official. Okay.
Yeah, so mipango ipo ya ndoa, ingawa bado haijatajwa tarehe rasmi na mwaka rasmi, lakini tayari utambulisho Rayvanny kwenda Tanga na Fahyma kwenda Mbeya kwa ajili ya kutambulishana rasmi tayari.
Wow, that's amazing bwana.
Kwa tunasubiri.
Sasa ikitokea kama ilivyotokea kipindi kile, tafrani zikaingia, mfano tuseme Rayvanny akayasolve na ex wake Paula. Wewe utafanyaje yani kuhakikisha kwamba mambo yanarudi sawa tena, kwa sababu tunajua ma ex nao tena wanaongozwa kwa kurudiana.
Nitamkanyagia Rayvanny hata amini macho yake, naye anajua. Nitamkanyagia hata kipindi yuko na Paula nilimkanyagia.
Okay.
Nikamwambia Paula, lazima nyota yako.
Okay.
Na ukitaka kuamini jipe muda utaona.
Okay.
Paula atazima nyota yako. Unajua wanawake pia, unapokuwa na mwanamke, sisi tunaamini kwenye imani ya wazee wetu, na kwa sababu wametutangulia huwa tunaamini huko. Kuna mwanamke ukiwa naye mambo yako yanaenda, yananyoka.
Yananyoka.
Umeshawahi kuwa na mahusiano bila shaka?
Yeah.
Hakuna mahusiano ulishawahi kuingia alafu ukaona vitu kama haviendi, yani kila kitu kina staki.
Mimi si expert wa mahusiano sana, sina mengi.
Hata hayo hayo machache, wawili, mmoja, inawezekana ushakutana na unafanya vitu vyako haviendi.
Okay.
Lakini mara baada ya kujump kwenye mahusiano mengine, vitu vyako vinaenda na vinanyoka tu.
Kwa hiyo naamini kwamba ni nyota za between, yani nyota ya Paula na Rayvanny zilikuwa haziendani.
Ni nyota, na nyota hiyo iko upande mmoja, upande wa busara, hekima ya mwanamke.
Okay. Okay.
Fahyma ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana. Hiki kitu huwa anakiongea na huwa anasema.
Hakuna mwanamke maarufu Afrika Mashariki ambaye anajiheshimu kama Faima. Aliachana na Rayvanny. Uliwahi kumsikia kokote? Uliwahi kumuona kwenye media pa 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 sijui nini? Uliwahi kumuona sijui huku mara huku mara huku?
Hapana.
Kama hayupo,
Kama hakijatokea kitu.
kama hakijatokea kitu, wala hajawahi kukaa front na kuzungumzia mabaya ya Rayvanny.
Okay. Okay.
Haimaanishi kwamba Rayvanny hana mabaya, anayo, lakini hujawahi kumsikia Faima akizungumza.
Anayo, yeah.
Compare sasa Faima na hawa macelebrity wengine wa kike wenzake, ni hatari. Wakiachana na mabwana zao wataanika mpaka boxer zao
Press. Inafanyika press.
na press wataita.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo mimi Rayvanny nilimwambia, nikamwambia huyu mwanamke umemwacha, lakini I swear to God, ukitaka shughuli zako na mambo yako yasiende, endelea kumweka mbali mwanamke.
Okay. Hebu tu.
Na thanks God, baada ya kumrudisha Rayvanny ndo amechukua tuzo nyingi sana kuliko kipindi chote.
Okay. Lakini pia tunatamani tujue, unajua watu hawajajuaga swala liliendaje. Tunajua kwamba waliachana, Rayvanny aka move on na mwanamke mwingine akamuimbia na nyimbo kabisa, mambo yakawa hivyo na nini. Lakini hatujawahi kujua ilikuwaje. Yaani Rayvanny alitumia muda gani kumuomba Faima msamaha mpaka Faima akakubali kurudia naye, kwa sababu watu wanachukulia kama vile alirudi tu kwa Faima, Faima hakuwa na kauli akamrudia tu hivyo hivyo kwa sababu yani kirahisi, kwa sababu achomoi kwa Rayvanny. Hebu tuambie process ilikuwaje ya Faima kumsamehe Rayvanny?
Wale ni wazazi.
Okay.
Kwa hiyo huwa kuna yale mawasiliano, mtoto anaendeleaje na nini. Kwa mwanaume ambaye unatambua makosa yako na unataka kurudi kwa yule mwanamke, fimbo ni mtoto.
Okay. Kwa alikuwa anatumika mtoto.
Wale wenye watoto ambao wameachana na wazazi wenza wananifahamu vizuri ninachokizungumza.
Okay.
Ukiwa umezaa na mwanamke, ukitaka ule mwanamke arejee kwako, fimbo ni ule mtoto uliyezaa naye.
Focus na mtoto.
Wewe focus na mtoto, kwa sababu ukitaka mwanamke akuchukie, basi usimpende mtoto wake, usihudumie mtoto wake.
Okay.
Lakini ukiongeza care kwa mtoto, anarudisha maji, anarudisha majeshi, apenda sipendi.
Ushawini. Kwa hiyo Rayvanny alifocus na mtoto.
Kwa hiyo mimi nilimwambia, nikamwambia unataka kurudi kule, mwangalie mtoto tu yule.
Okay.
Kama ulikuwa unajali, basi fanya mara mbili yake, mara tatu yake, mara nne yake. Faima anarudi tu.
Okay. Na kweli akarudi. Lakini ilisemekana kwamba alikuwa na date na Faima at the same time yuko na Paula.
Akarudi.
Yaani kuna kipindi aliamua kuwachanganya wote wawili alafu walikuwa wanajua kabisa.
Ni kipindi ambacho Rayvanny sasa focus ya kuwa na Faima ilikuwa imeshaanza kuondoka.
Okay.
Yeah. Unajua mwanaume au mwanamke akikuchoka haiwezi ikaja ile papa mmeachana.
Inaanza process.
Inaanza process. Sasa katika ile process unatengeneza mahusiano nje.
Okay. Okay. Oh.
So ilikuwa hivyo.
Sasa mimi nataka tuame kidogo kwa bosi wako. Tuje kwa Chief Godlove. Unajua juzi kati vile vimbao vile vimeleta story sana. Watu walizungumza sana. Lakini wengine walisema ya kwamba yeye kutumia vile vimbao ilikuwa ni part ya content ili watu wazungumze kama ambavyo ilizungumzwa, na sio kwamba eti hana hela na akaamua kutumia vile vimbao. Yaani ilikuwa ni part yake tu as a content creator ili watu wazungumze aende mjini. So vipi? Wewe unaamini kwamba ilikuwa ya kwenda mjini kweli au alikuwa ndo michezo yake?
Ni michezo yake na Chief Godlove hana hela.
Okay.
Kapuku tu.
Okay.
Yaani kapuku tu. Huwezi kuwa una hela, unatuanikia hela afu unakaa kwenye chumba kimoja afu utatuambia una hela.
Okay.
So nadhani mimi nina data zake kuliko mtu yoyote.
Okay.
Yeah, anaishi kwenye chumba kimoja.
Lakini ehe.
Na hata hiyo gari mnayoiona, gari mnasema ni ya kwake, sio ya kwake.
Okay.
Ni ya kaka yake.
Okay.
Kaka yake ambaye ni wa baba yake mkubwa.
So tumbo moja.
Umeelewa? Kaka yake ambaye ni wa baba yake mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni kapuku tu, ni maskini ambaye ameona atumie njia hii kuwavuruga wale ambao wenye akili nzito ya kufikiria waingie mkenge mkenge.
Okay. Okay.
Na wameingia mkenge watu wengi sana. Na amepiga hela.
Okay.
Lakini pamoja na kutumia njia yote hiyo bado hajawa tajiri. Bado ameendelea na umaskini wake ule ule.
Mambo ni magumu.
Mimi Chief Godlove simtofautishi na Diamond.
Okay.
Wakikaa nyumba moja wanaweza wakaishi vizuri sana.
Kwa nini?
Diamond ni muongo.
Okay.
Hakuna msanii muongo anajua kuongopea umma kama Simba.
Okay. Mfano jambo gani ashai kutudanganya jamani Diamond?
Kelele ya private jet unaisikia mara ngapi? Miaka mingapi umesikia vurugu private jet, private jet? Miaka mingapi?
Mengi.
Tena machawa wanaipigia kelele kweli kweli.
Dakika ya mwisho tumekuja kupewa story ya kuambiwa, oh, kuna kampuni ilienda ile ambayo kampuni sasa walinunua kwenye hiyo kampuni. Huyo bwana mwenyewe kampuni alitapeli.
Okay.
Hivi jamani, hivi Diamond anatuona sisi wote kwenye ubongo wetu kuna uji au kuna nini? Kampuni inayouza private jet how come inakuja kukutapeli we msanii mkubwa wa Afrika Mashariki?
Okay.
Wao wanataka kuchafuliwa. Haya, katuambia kuna kesi mahakamani. Mwaka umeisha tangu mwaka jana, kesi imeisha wapi?
Okay.
Ulinunua ndege umetapeliwa, ukaja ukatuambia kuna kesi mahakamani, kesi imeenda wapi?
Okay. Sinaendelea process.
Process gani?
Okay.
So ni muongo, hakuna msanii muongo kama Diamond.
Sasa tukiachana na uongo kwenye vitu, na ngoma zake namba zinasoma kubwa. Vipi zile namba ni za uongo au?
Ameshuka Diamond. Diamond ameshuka.
Okay.
Diamond ameshuka. Na sio kushuka, Diamond ameporomoka.
Okay.
Yaani ukisikia kuporomoka, ameporomoka. Mimi napenda sana kuzungumza na fact. Kama ni uongo utaniambia Pimbi unaongea uongo.
Okay.
Tumezoea Diamond akiwa na anatupa schedule ya show zake. Ile schedule inajaa mwezi mzima, miezi miwili. Unamsikia yuko Toronto, yuko Texas, yuko wapi, yuko Sierra Leone, yuko Lebanon, yuko wapi. Huyo ni Diamond tuliomzoea. Tangu mwaka 2023 umeingia, show aliyoifanya Diamond ni hiyo. Amefanya show moja Canada.
Okay.
Na show moja hiyo aliyoifanya amekula za uso.
Okay.
Kuna watu wataanza kunikauntia show ya Rwanda na Uganda. Mimi na count ile Afrika Mashariki tu. Tukisema show za kimataifa, tunataka zile ambazo Diamond alikuwa anapiga.
Okay.
Anaenda Sierra Leone kwenye viwanja vya mpira, anaenda Kameruni kwenye viwanja vya mpira, anapiga show.
Okay.
Siku hizi kaisha, amekaa hapa Bongo muda gani?
No.
Hana show hata moja.
Okay.
Wakati huo tunazungumza, Harmonize amefanya show Marekani kama tatu. Akatoka Marekani akaenda Australia. Mwaka huu akafanya show mikoa mitano nchini Australia. Akatoka pale akaenda Denmark, Copenhagen, akafanya show. Hamo huyo akatoka Copenhagen akaenda Sweden akapiga show. Hamo huyo mwaka huu 2023.
Okay.
Unahesabu hizo show? As we are talking saizi, Harmonize ana show kwenye hii Marekani tena, hii African Entertainment USA Awards.
Yes.
Ana show pale na amekuwa nominated kwenye category 6. Konde Boy huyo. Konde Boy ana show London kwenye arena ya 02.
Okay.
Haya tunayaona kwa Harmonize ndio tulioyazoea kuyaona kwa Diamond.
Lakini mwaka huu unajua yuko busy na Wasafi Festival.
Nani?
Si Diamond ndo maana hajafanya world tour.
Hii ndo mara yake ya kwanza kuwa busy na Wasafi Festival.
Alitaka kufocus. Umeona utofauti wa mwaka huu.
Hakuna kutaka kufocus.
Okay.
Hakuna. Ni utetezi usiokuwa na kichwa na miguu.
Okay.
Kwa sababu kama ni kuwa busy na Wasafi Festival, Wasafi Festival imeanza lini? Tangu Januari. Basi tungekuona unafanya show Januari, Februari, Aprili, labda miezi hii ya mwishoni, kwa sababu unaenda kwenye Wasafi Festival, tungekuona unapoa. Kama ni kisingizio cha Wasafi Festival, mbona Uganda kaenda kufanya show? Rwanda mbona kaenda kufanya show? Huko kote alikuwa hayuko busy.
Kubali.
Diamond ameisha.
Okay. Lakini vipi kuhusu kapo yake na Zuchu? Unaionaje?
Imefeli. Harmonize na Rayvanny wakati wako pale Wasafi.
Okay.
Mara ngapi amekaa kwenye kolabo za wale madogo wale? Mara kibao. Mbona tumuone aking'ang'ania kolabo za Lava Lava na Mbosso? Mbona kolabo za tena alikuwa anasubiri zile kolabo kubwa kubwa heavyweight za Rayvanny pamoja na Harmonize ndio anakaa. Zile kolabo za kawaida akae. Kwa hiyo yeye amewasaidia wale wanamuziki, lakini na wao wamemsaidia kufanya biashara, lakini kuikuza brand ya Wasafi, kuendelea kuikuza brand ya Diamond Platnumz.
Okay.
Hivi unataka kuniamini kukua kwa Wasafi na kukua kwa Diamond Platnumz hakuna mchango wa Harmonize na Rayvanny?
Na lazima uwepo.
Ukitaka kujua kama haupo au upo, to be honest, ye Diamond aenda akatoe lile pato lote walilopata wale kina Harmonize na Rayvanny, atoe lote, uone kama atakuwa na kiburi. Wamemuingizia hela nyingi sana.
Biashara.
It's a business. Sasa asitangaze nimewasaidia, kwa sababu kwenye biashara hakuna msaada.
Okay.
Au vipi? Umefanya biashara kuwapeleka vijana mjini na wao wamekusaidia we kuingiza pato.
Kuingizia hela. Yeah.
Kwa hiyo hakuna msaada, ni biashara imefanyika.
Facts.
Sasa kwa nini yeye anasimama, oh, nimewasaidia sana, Harmonize hana shukrani? Shukrani gani? Wewe umemshukuru nini Harmonize kwa kile alichokifanya? Kwa pato lile, hata kama unalisema dogo lile aloingiza pale pale Wasafi, wewe umemshukuru lini?
Okay.
Kwamba namshukuru Harmonize, niliwahi kuchukua kiasi hiki kiasi hiki nikafanyia hiki na hiki na hiki kwa hela ya Harmonize.
Okay. Hakuna. Haya, basi sawa, mimi nataka tuhame kidogo. Uniambie ni wasanii gani kwa sasa hivi hapa Bongo wamekuwa overrated? Yaani watu wanaochukulia kama wakubwa sana ila kwa upande wako bado hujaona ukubwa.
Marioo, Kusa, Jay Melody, and Zuchu, Mbosso.
Okay. Yaani kwa nini unaona kama wamekuwa overrated? Unaona kama wamefanya kazi.
Inategemea unasema kwa engo ipi. Kwa Tanzania sawa.
Okay. Lakini kwa international bado.
Bado sana.
Okay.
Bado. Sababu wote nilokutajia, niambie nani ambaye ana show ya kimataifa?
Okay.
Hayupo hata mmoja. Ukiacha show za kimataifa, wote hawa nilokutajia, kuanzia Zuchu, sijui Mbosso, sijui nani, nani amekuwa na official show yake binafsi? Huwezi kuwa unasema wewe ni msanii mkubwa afu huna show yako ambao umesimama wewe kama one army, kama ambavyo tunamuona labda Diamond, kama ambavyo tunaona Harmonize, Rayvanny, kama ambavyo tunaona kwa Nandy amethubutu kufanya mpaka Nandy Festival sijui ile, amezunguka mikoa kadhaa, mara ya mwisho akamaliza kama ameenda Iringa.
Okay.
We need that ili tuone wewe umekuwa na ni msanii mkubwa.
Okay.
Kama bado wewe unakuwa ni msanii wa kusupport wasanii wenzio, unajitaje msanii mkubwa?
Okay.
Bado.
Lakini kuna engo nyingi za kumuita mtu msanii mkubwa. Mfano, Jay Melody tukimchukua, yuko na global hit song. Mfano, Nakupenda imeenda kabisa kabisa. Hiyo haitoshi kuona kwamba amevuka stage, yani kakua kwa kiasi fulani.
Amejitahidi, amepiga hatua kulingana na alipokuwepo, lakini sio msanii mkubwa.
Okay.
Yeah. Sio msanii mkubwa.
Okay. Basi sawa bwana.
Unajua kumpima msanii, mtu ni msanii mkubwa, kuna almost vitu kama vitatu.
Okay.
Kwanza, wimbo wako kuwa na namba kubwa kwenye nchi tofauti tofauti, tena nchi kubwa ambazo zimeendelea kimziki, kama vile ambavyo unaona Rayvanny anaweza akashika on trending Nigeria, Harmonize, Diamond, umeelewa?
Digital platforms. Diamond, yeah.
Hicho ni kithibitisho cha msanii kwamba amekuwa mkubwa, sababu kama wewe mziki wako haujafika Nigeria, haujafika Senegal, haujafika sijui Ivory Coast, Sudani, inakuwaje unajiita msanii mkubwa? Lakini pia kitu kingine cha pili, ukitoka kwenye hizo numbers, kama hupati show kubwa hata kwenye ukanda wako tu wa Afrika Mashariki, unajitaje msanii mkubwa?
Okay.
Bado ni msanii mdogo. Apart from that, una tuzo gani kubwa ambazo ni tuzo za kimataifa walau hata moja au mbili? Hizi tuzo za kimataifa zinamsaidia msanii kupata collab, unajua, anapoenda nje.
Yeah.
Hizi namba za iTunes, Boomplay, unamsikia Harmonize ameshika namba 1 Nigeria, Rayvanny ameshika namba 1 labda Kameruni, Diamond ameshika namba 1 South Africa.
Kwa recognize.
Hizi ni vitu ambavyo vinamsaidia sana msanii kupata collab. Sasa hawa wasanii wote nilokutajia hawana show.
Okay.
Ya Zuchu Marekani alipigwa mawe mpaka yeye mwenyewe amelia kwenye stage. Sasa unaniambiaje msanii mkubwa anapigwa mawe?
Okay. Okay. Hivi mpaka sasa hivi Mr. Pimbi una watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Kila mtu na mama yake au mama ni mmoja?
Hapana, wa kwanza nilimzaa na mwanamke mmoja hivi, maisha yalikuwa magumu, akanikimbiaga. Unajua wanawake ukiwa maisha mabovu mabovu wanatoka nduki, akanikimbiaga, nikajipanga. Karudi upya, nikasema sasa. Na alinikimbia kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafanya vizuri kwenye movie. Wakati niko, umesikia hapa kuna wale jamaa walikuwa wanataja, yule mwenzako yuko wapi? Tulikuwa tuko wawili tunajiita akina Ukwa wa Bongo. Tulifanya vizuri sana. Tulipokelewa vizuri sana. Yule mwenzangu alivyookoka, Mambo yakabadilika.
Mambo yakabadilika. Okay.
Na mimi nikakutana na mfulio. Ule mfulio mwanamke haukumweka.
Ehe. Okay.
Akaondoka.
Shida zikamshinda.
Shinda zikamshinda, ndio shida zenyewe hizo.
Okay.
So yani bila kujua ndo alinipa hasira.
Okay.
Ndo nika sasa hapa inabidi nirudi upya. Alafu inabidi nimuonyeshe huyu mwanamke kwamba umekimbia bakuli la hela hili.
Okay.
Narudije upya? Kawaza jina Andunje, Mr. Pimbi, Fupi Nyundo ni majina ambayo yalikuwa yanakuja kwenye kichwa changu. Sasa mbona Pimbi kama lina sound vizuri? Yeah. Najitafuta hapo. Kasema Mr. Pimbi.
Okay.
So nilikuwa wakati nafanya hizo movie nilikuwa siko busy sana na mitandao ya kijamii. So nikasema sasa hivi ninapokuja na Mr. Pimbi nitadili sana na mitandao ya kijamii kwa sababu soko sasa hivi ndo liko huko.
Okay. Okay.
Tapiga sana afu pia natakiwa nitafute vitu vya kujiongeza. Ndo kama hivi mzee wa fact, mzee wa busara, unapata senti 100 kwa Rayvanny kidogo.
Mhm. Okay.
Hamu ukimfurahisha na Mr. Pimbi, soda hiyo mwanangu, maisha yanaendelea.
Okay. Wow.
Huku Huba, nipo kwenye tamthilia Huba, moja ya tamthilia ambayo inalipa vizuri kuliko tamthilia zote Afrika Mashariki.
Yeah. Okay.
So nako nachukua maokoto.
Mhm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tulikokuwepo na sasa ni tofauti.
Ni tofauti. Okay. So mtoto wa pili akawa mama mwingine.
Yeah. Mtoto wa pili sasa ndo nikafunga ndoa, ndo nikapata huyo mtoto wa pili na watatu.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye ndoa.
Kwa hiyo ndoa ni moja tu. Zile nyingine za kwenye mitandao ni uongo.
Hapana, zile si unajua story
Hivi tukihesabu na zile za kiki ziko ngapi ndoa? Kama ngapi?
kama sita hivi.
Ila mimi Mr. Pimbi mna masiara sana.
Namna maisha ni magumu sana mtaani. Kwa hiyo unahitaji uwe very creative. Mimi nawaambia vijana wengi sana. Unajua watu wengi sana ni waoga sana kwenye kutengeneza vitu ambavyo vitawapeleka mjini.
Mhm.
Kwa hiyo zile zote ulikuwa unaona mimi zilikuwa ni njia za kujitengeneza.
Okay.
Kwa sababu wabongo wanatamani kukuona, kukusikia, kuona drama hizi nini kama unavyoona kwa Harmonize.
Okay.
Kwa mimi niliona nikasema, kwani mimi nakosa drama kwa nini sasa?
Ndio kitu anachotaka. Nitaoa.
Ngoja nitengeneze drama na mimi. Leo nimefunga ndoa, kesho nimeacha, kesho nimefunga ndoa, kesho kutwa nimeacha, nimefunga ndoa.
Kumbe una ndoa yako imetulia, mzee wa ndoa.
Watu wakanizoea Mr. Pimbi. Basi basi na mimi alhamdulillah naishi na kupitia huko. Bana juzi nimeona nani ameshinda tena ni nyinyi Star.
Okay. Mhm.
Mlikuwa mnaonyesha pambano la ngumi.
Mhm.
Iziti ameshinda Fadhili Majua.
Yeah. Mhm.
Iziti shemeji yangu yule.
Mhm. Okay.
Huyo ni shemeji yangu. Hongereni sana.
Okay.
Nimefurahi sana kuona ameshinda kwa sababu nakumbuka alinitafutaga. Akaniambia Mr. Pimbi bana wewe shemeji yangu, kawa dada yangu kabisa. Naomba unisaidie kuongea. Nikamwambia mimi siongelee watu dhaifu.
Okay.
Mimi naongelea watu strong.
Fanya jambo kwanza. Okay.
Kwa hiyo nifanyaje Mr. Pimbi? Nikamwambia nenda Morogoro kule Matombo Morogoro, kapande vilima. Iva vizuri kweli kweli. Ukiiva mimi nitakuongelea. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza leo nimepata fursa hii nimuongelee shemeji yangu.
Okay. Mhm.
Ameupiga mwingi sana na kesho kutwa anapambana tarehe 28.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tumsupport na Watanzania wamsupport. Na mimi ukiona nimekuja kumzungumzia mtu asijue kafanya vyema.
Okay. Kafanya vyema. Okay. Basi sawa bwana mzee wa fact. Lakini hebu tuambie mzee wa fact. Pia wanasema wewe ni mzee wa bebe sana. Ushai kufumaniwaga like face to face na yani ushagonganisha magari yani ile. Either umefumaniwa na mke wa mtu au wewe umefumaniwa na bebi wako tu huko na mwanamke mwingine.
Mimi sio mtu wa bebe tu yani.
Eh.
Lakini mimi hamna, mimi ni moja ya vijana ambao wanasumbuliwa sana kwenye mahusiano. Ni moja ya vijana ambao wanasumbuliwa sana kwenye mahusiano.
Mhm.
Mimi nasumbuliwa sana na watoto wa kike.
Okay.
Sana. Nashukuru Mungu amenipa kimo kifupi lakini kanipa silaha kubwa sana.
Okay.
Yeah, so nasumbuliwa sana na watoto wa kike. Na naweza nikasema moja ya watu ambao wanaongoza kutongozwa vijana Afrika Mashariki, basi mimi naweza nikawa namba 1.
Mhm. Mhm. Okay.
Tongozwa sana na watoto wa kike.
Okay.
And to be honest, mke wangu mwenyewe anajua hilo.
Sasa unawezaje kuwa faithful kwenye ndoa yako still vishawishi ni vingi afu nyie wanaume tena?
Mimi mpaka nimefikia hatua ya kuoa.
Ehe, umemaliza.
Nimemaliza.
Okay. Star gani mkubwa hapa Bongo?
Nimemaliza.
Maana tunawajuaga wanapenda sana mambo hayo ya kusumbua sumbua watu hao. Nani ambaye ashakusumbuaga sana?
Wastiri bwana.
Ah, ah. Mmoja tu bado.
Wewe wastiri tu bwana.
Umeamua wafichie siri leo.
Lakini wamehangaika sana.
Okay.
Unajua wanawake wengi wanataka kudate na Mr. Pimbi.
Okay.
Wanajiuliza hivi Mr. Pimbi tukimpa show anaweza?
Kwa hiyo hicho ndo kinachowaleta.
Mtu anakuchukulia ile maumbile yako kimo, kwa hiyo anakuchukulia labda kwenye show huyu ataweza kweli, huyu nikimpa show kweli kweli? Hamna bana, hawezi huyu bana huyu.
Kwa anakuja kujichanganya, anajaribu
Hivi Pimbi anaweza kanifikisha kweli nikatulia kabisa nikarelax. Kwa hiyo wengi wanakuja kwa lengo la kutesti, kujaribu.
kwa lengo hilo la kujaribu. Okay.
Wakijaribu wananasa, hawachoki.
Okay. Inakuwa shida tena. Nakubali bwana Mr.
Kwani wewe unanionaje?
Pimbi. Mimi sitaki kuingia.
Tuanzie kwako mwenyewe.
Sitaki kuingia kwenye kesi. Wana Spotlight. Mimi sitaki kuingia kwenye hiyo kesi na mimi na nyie tumekubaliana kwamba hatutaki kuingia kwenye hiyo kesi.
Utakuwa umedata na wewe mwenyewe sio bure.
Hatuache, si ndio? Hatutaki kesi naye. Anyways, Mr. Pimbi bwana, mimi lastly natamani uzungumze na Watanzania, uambie chochote ambacho natamani kuwaambia. Zungumza nao, waambie lolote mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Spotlight.
Kazi zimekuwa ni nyingi, lakini bila wao hizi kazi zisingekuwepo nyingi. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki zangu, msichoke kunisupport. Inawezekana kuna sehemu ama mahala na wakwaza kwa sababu ya fakti zangu, lakini ndo misingi, lazima niseme ukweli, lazima nizungumze ukweli.
Ndio.
Kwa hiyo sorry sana kwa wale ninawakwaza, lakini pia hongera kwa wale ambao nawafurahisha kwa sababu nafanya kwa hiyo mnisamee, mimi nasimama kwenye misingi.
Wana enjoy.
Hata Diamond Platnumz nimemsifia mara kadha wa kadha, so imefika wakati hahitaji tena sifa.
Okay.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisupport. Nipo kwenye tamthilia Huba, kwa hiyo karibuni sana kunitazama kwenye tamthilia Huba, lakini pia na channel yangu ya Pimbi TV, karibuni sana Pimbi TV, karibuni sana Instagram Mr Pimbi, tupige story, tuongee vitu vingi sana. Lakini nishukuru sana media, mmekuwa mkinisupport sana especially nyinyi Star Bongo.
Okay.
Kwa hiyo
Vyema bwana. Basi sawa, mi ishara nyingi sana nizipeleke kwa waliosimama nyuma ya kamera siku ya leo. Kama kawaida, producer wetu Chucks katisha sana, lakini pia kahusika kwenye kuhakikisha kama Mr Pimbi anafika humu ndani kwa siku ya leo. The Bantu pia walikuwepo humu ndani wote kabisa. Mwenenu Kevi, Rahul, Kimi, kwa upande mzima wa makeup pia alikuwepo Victoria Charles na TX kahusika, Angel pamoja na Brian. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo, niwape ishara nyingi sana nyinyi ambao pia mmetenga time yenu kutucheki mwanzo hadi mwisho wa show. Sisi inabidi tuondoke, ila Mr Pimbi atatuchagulia ngoma moja ambayo tutafunga nayo alafu tutakutana next time. Najua mida yetu eh. So ngoma gani tufunge nayo?
hapa tupige vacation tu ya Rayvanny.
Okay. Haya basi, tuendeni vacation jamani. Tutaonana.
Spotlight.